ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Thamina, tuangalie bid'a nambari 8, idkhalu alqutni fi duburihi wa halqihi wa anfihi, kuingiza pamba katika sehemu ya uchi wa nyuma ya maiti yule na sehemu yake ya mdomoni na upande wa puani. Hii wapenzi katika imani ni bid'a. Tuelewane Kiswahili hapa. Mimi napenda kuzungumza kila kitu kwa ushahidi, na mpaka unapoona nalizungumza jambo hili, jua hii ndiyo kauli sahihi. Haifai kwa yule maiti kumuweka pamba. Nafikiri kila mmoja anaifahamu pamba. Mara nyingi pamba inatengenezewa mito ile ambayo inakuwa laini, watu wanalalia, au hata upande wa magodoro pia kuna magodoro ambayo ni ya sufi na ya pamba pia. Kwa hiyo zile pamba hazifai kuwekwa katika sehemu ya siri ya nyuma ya maiti yule, wala katika upande wa mdomo wake, wala katika upande wa pua yake, kama mfano vile tunavyowashuhudia wenzetu wakifanya. Fahadha min albid'a, jambo hili ni miongoni mwa bid'a. Qala sheikhu, amesema Sheikhu al-Albani, illa fi ahwali nadirati, isipokuwa katika hali ambazo ni chache sana. Ka an yakuna anil mayiti illatun, kama mfano kuwepo kwa maiti yule kasoro, yani kuna illa fulani, yukhsha ma'aha khuruju shay'in minhu, huogopewa illa aliyokuwa nayo na kasoro aliyokuwa nayo, huenda kuna kitu kikatoka katika mwili wake. Yulawithu lkafana, kitu kile ambacho kitatoka kwenye mwili wake kitakwenda kuchafua zile sanda, au yunajisuhu, au kwenda kutia najisi katika upande wa ile sanda. Yani mfano maiti yule, Allah atuepushe, labda kwamba maiti yule sababu yake ya kufa ilikuwa ni kugongwa na gari. Baada ya kugongwa na gari, kuna sehemu ambazo kwamba zilizoathirika ambazo zimepelekea labda huenda zikatoa damu sehemu kama zile. Sasa damu ile ambayo itatoka mpaka iende ikachafue zile ambazo kwamba ni sanda, sheria dharura hii itakuruhusu uweze kuweka pamba sehemu kama zile, kwa sababu ni dharura, ili uweze kuihifadhi ile sanda isiweze kupatwa na najisi. Nafikiri tunaelewana Kiswahili nikiyasema hayo.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.